Mfahamiana uzuri? Achana na yale maneno ya kusema kwamba nia ni ile uliotoka nayo kwako. Kuna wengine husema kwamba mimi nimetoka nyumbani kuja huku, si nimekuja kusali. Sasa nia si nishaweka kule. Haya maneno si yapo pia au hayapo? Achana na maneno yale. Wanachanganya vitu viwili ukifanya kuwa ni kitu kimoja. Kuna kuazimia na kuna kunuia. Sawa sawa. Kuna kuazimia na kunuia ni vitu viwili tofauti. Azma ni kulikusudia jambo kabla ya wakati wake, na pengine ukaitengeneza mpaka mazingira ya maandalizi. Mungu akipenda, na azma mwaka huu niende nikawatembelee wazazi kabla Desemba. Hii sio nia. Pengine ukasema sana nimetia nia, lakini kumbe ulichokiweka wewe ni azma. Sawa sawa. Unaposema kwamba wewe ile uliotoka nayo nyumbani kwako kuja msikitini ndiyo nia, ama uliotoka nayo dukani kuja hapa ndiyo nia. Ukizungumza swala kisheria, anasema ni af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi, ni vitendo maalumu na maneno maalumu ambayo mwanzo wake ni takbira na mwisho wake ni salamu, ndio swala. Sawa sawa. Na sheria inakwambia unapoingia kusali, ile takbira ya kwanza inaitwa takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala. Kiswahili chake ni nini? Ni takbira inayokuharamishia baadhi ya mambo yaliyokuwa halali kwa kipindi hiki unachoingia katika swala.